Mtazamaji, mshukiwa mmoja wa wizi ameteketezwa kiasi cha kutotambulika huku pikipiki sita vile vile zikiteketezwa baada ya wakazi wenye ghadhabu kuwashambulia kundi la vijana sita wanaoaminika walikuwa wanalenga kutekeleza wizi katika soko la Kakoi Kona mjini Malava. Awali nilikuandalia taarifa hiyo. Ndio mabaki ya zilizokuwa pikipiki sita ambazo zinaaminika kuibwa na kundi la vijana ambalo limekuwa likitekeleza misururu ya uvamizi katika maboma na maduka ya wakazi wa Malava na viunga vyake. Kulingana na wakazi hapa wakiongozwa na Ezekiel Wanja, wanadai kundi hili la vijana lenye umri wa miaka 20 na 25 limekuwa kero, kwani limekuwa likiwahangaisha wenyeji.
Tulipata hizo pikipiki ziko na mapanga, tukajaribu kuulizia hao vijana wengine walitoroka, lakini tukafanikiwa kushika wawili. Hao wawili walituambia pia hao walikuwa kidnapped, na tukakaa kitu 30 minutes, kuna chama mwingine akakuja akaanza kutuarasi hapo. Sasa vile tulifuatilia huyu jamaa akatoka mbio, tukafuatilia yeye mpaka tukashika. Yeye ndiye alitupea report kuna watu wengine wamejificha kwa hii soko. Sasa vile tulikuja hapa tulipata pikipiki tatu zimefichwa hapo na jamaa wenyewe wakatoroka, akapaki jamaa mmoja akajaribu kuleta vita, lakini tulimweza juu tulikuwa wengi. Ilienda tu hivyo, jamaa akachapwa hapa, mapikipiki zikachomwa vile mnaona. Jamaa naye akawashwa moto hapo kwa barabara na akakufa.
Kuna watoto wetu wenye tumezaa ndio wanatufanyia hivi sanga, si watu wa mbali. Mmoja wao alisema anatoka hapa Shanda Stoko Lukusi huko ya Isuha, na hao watoto si watoto wakubwa wa miaka kama 25 kama 30, kati wa miaka 25 mpaka 20. Hii juzi tulikuwa na barasa hapa, awami wakakwambia, kwa nini nyinyi watoto wa karibu mwezi kuamuka? Niliamuka na uchungu, hata mimi nilishika rungu nikachapako huyo mtoto, kwa sababu hao watoto wanakuhangaisha.
Wanataka maafisa wa polisi kuingilia kati na kudhibiti hali ya usalama ambao umezorota, wakihofia kwamba akina dada ni miongoni mwa kundi hili la majambazi.
Nasikia kwa hiyo squad wasichana walikuwa mkipatikana mkiiba, msichana alikuwa na kitu kama hii. For what? Eh? Wewe ni mwanamke, wewe ni msichana. Wewe ni mzazi, umezaa msichana. Anabeba kitu kama hii, ama umezaa msichana anahusika na wizi.
Kusema ukweli, hali ya usalama ni mbaya. Hao vijana wametuhangaisha kwa muda sana sana. Hao sisi watu wenye tunatoka usiku tukienda kasi, hao jamaa wametuhangaisha sana. Kila wakati hizo pikipiki zinapepanga wanawake wanakuwa watatu, wengine ni wanaume na wote wanakuwa na mapanga.
Sasa tunaomba serikali au mtu yoyote mwenye anakaa hii inji, wanasema mwenye alificha na munyu baadaye ilimkula mwenyewe.
Serikali tafadhali mwangalie Fred Matiang'i. Mimi nakuita Fred Matiang'i kwa najua hii lazima ikufikie, na ukweli mtufanyie, mtuwekee ulinzi, na mtuwekee doria. Sababu watu wengine kama sisi, mimi hata ningetamani kuwa polisi, ningekuwa nafanya kazi ya doria, lakini sababu nyinyi mnachukua maaskari wenye wanalala hawezi fanya kazi. Hii ni ukweli, nafaa mpate.
Serikali kama inafikiria kwamba mwananchi ni mpiga kura wa wale viongozi tunapeleka mbele, watusukumie security hapa, tukuwe na lamp security hapa Kakoi Kona, alafu tena tukuwe na ile doria wanasema ya matembezi ya usiku ya magari za askari.
Kadhalika, wahudumu wa bodaboda wanaonywa dhidi ya kupeana pikipiki zao kwa vijana wasiowafahamu vema.
Pikipiki zimepatikana hapa ni za watu wenye tunajua. Inasemekana ya kwamba wengine walikuwa wamepewa squad, wengine wamepewa riam. Wewe ukijua uko na pikipiki na uko ni bodaboda, kitu naweza kuambia, ukipatia mtu pikipiki, patia mtu pikipiki mwenye unajua huyu mtu si mtu wa kufanya madha. Wizi si kitu ya kutusaidia.
Mabaki ya mshukiwa aliyeteketezwa kiasi cha kutotambulika yalipelekwa katika hifadhi ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega.